Ya Kristo. Wangapi tulikuwa pamoja asubuhi? Yes, nashukuru sana, mmefanya jambo la maana kuja katika semina hii, na nikupe wito, takapoondoka mahali hapa, mwalike jirani yako ili haya ambayo unajifunza apate naye kujifunza. Na mstari ambao unatuongoza katika mfululizo huu wa siku 8, ambapo leo ni siku ya kwanza, ni kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari ule wa 10. Chukua kalamu yako na daftari, kwa sababu tunajifunza. Mwambie jirani yako tunajifunza. Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 10. Biblia inasema, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Ili nimjue yeye nani? Yesu Kristo, na uweza wa kufufuka kwake, nikifananishwa na mateso yake. Anasema ili awe mshirika wa mateso yake, akifananishwa na kufa kwake. Unahitaji kumjua Yesu, jambo moja. Unahitaji kujua uwezo wa kufufuka kwake, hilo ni jambo lingine. Lakini unapaswa kuwa mshirika wa mateso ya Kristo. Unapaswa kufananishwa na kufa kwake kila siku. Ndiyo mambo tunayokwenda kujifunza, na lengo la somo hili ni kupata ufunuo juu ya msalaba wa Yesu na uwezo wa kufufuka kwake kama silaha ya uhakika ya kupambana na adui shetani, ya kupambana na mambo yanayokutesa, ya kupambana na nguvu zote za giza. Kwa hiyo ni semina ya kivita. Kwa hiyo usishangae ukiona kukumbushani katika maombi, ni semina ya kivita. Na vita yetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Nina uhakika kabisa ukifuatilia ujumbe huu, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Utayarekebisha mwenyewe, utayarekebisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo katika siku ya kwanza, ujumbe ambao tunaanza nao katika somo hili, tunaanza na kujiuliza swali: kwa nini msalaba? Kwa nini msalaba na kufufuka kwa Yesu Kristo? Kwa nini Yesu alienda msalabani? Je, haikuwezekana kuokolewa bila msalaba? Wanaposema Yesu aliteseka kwa ajili yetu, kwa nini kwa ajili yetu? Yawezekana umekuwa na maswali ya namna hii, lakini ndilo jambo ambalo nataka tujifunze. Andika kipengele cha kwanza, tumwangalie mwanadamu kabla ya anguko, Adamu wa kwanza. Mwanadamu kabla ya anguko, kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 30. Mwanzo 1:26 mpaka 30. Biblia inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanamume, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Hapa Biblia inaonyesha kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu. Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Aliweka mpango, akasema tufanye mtu kwa Upekee, aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na Biblia inasema baada ya kuwa na hiyo wazo kwamba tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, Biblia inasema Mungu akasema wakatawale. Maana yake aliweka utawala wa dunia hii, aliweka umiliki wa dunia hii chini ya mwanadamu aliyemuumba. Ndiyo mpango wa kwanza. Kwa nini mwanadamu alikuumba? Ili utawale vitu vyote alivyoviumba. Na jambo la kwanza kabla ya vitu vyote, Biblia inasema akawabariki, akawabariki. Baraka ni uwezo wa rohoni unaowezesha mtu kufanikiwa, kuongezeka, kutiisha na kutawala na kumiliki. Na laana ni uwezo wa rohoni unaowezesha mtu kushindwa. Jambo la kwanza ambalo Mungu alilifanya kwa mwanadamu baada ya kumuumba, alimbariki, na kazi ya ile baraka akasema kwamba wazaane, yani watoe matunda, be fruitful, waongezeke, watiishe, dominion, watawale, wamiliki vyote vilivyomo. Sasa nataka twende taratibu. Anasema tiisha. Kama anasema tiisha, maana yake kulikuwa na uasi. Na ukifuatilia katika Biblia ya Kiingereza, King James Version, anasema replenish, maana yake ijaze tena. Tunafahamu ile sura ya kwanza kwamba dunia ilikuwa ukiwa, anasema ijaze tena, na hii haijabadilika mpaka leo. Mungu alipokuumba alikukusudia uzae matunda, yaani uongezeke. Ziko baraka tano: uzae matunda, uongezeke, utiishe, utawale, umiliki vile vitu ambavyo Mungu amevikusudia katika maisha yako. Na haya maneno yanaonyesha ya kwamba ni kama vile Mungu alijiweka pembeni kwamba dunia itatawaliwa na mwanadamu mwenye mwili, na ili awe na uhakika itatawaliwa kama Mungu anavyotaka, ndipo akampa sura na mfano wake. Ulimwengu unatawaliwa na mwanadamu mwenye mwili. Ulimwengu wa roho hauna mamlaka ya kutawala dunia hii mpaka umetumia mwanadamu mwenye mwili. Mamlaka ni uhalali wa kutumia nguvu. Shetani anazo nguvu, lakini hana uhalali wa kutumia hizo nguvu zake hapa duniani mpaka amemtumia mwanadamu, na silaha yake ni ujinga na uasi wa mwanadamu. Kwa hiyo hata Mungu akitaka kutawala katika dunia hii anahitaji mwanadamu mwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 8 mstari wa 4 na wa 6, Biblia inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Zaburi ya 8 mstari wa 4 na wa 6. Biblia inaonyesha ya kwamba vitu vyote viliwekwa chini ya mwanadamu ili avitawale kwa raha zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna somo ambalo sitaki kuingia, kwa sababu anaposema tiisha, maana yake kulikuwa na uasi, lakini mwanadamu alikuwa hajatenda dhambi bado. Sasa kuna ulimwengu kabla ya Adamu, sitaki kwenda huko, nataka nianzie pale ambapo mwanadamu amekabidhiwa dunia. Hilo utakuta baadaye naandika kitabu, nitaeleza kwa kina, maana tukienda huko Haikutawala dunia, japokuwa ilikuwepo. Maana pale katikati kulikuwa na miti miwili, mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo kama kulikuwa na mti wa kujua mema na mabaya, mabaya yalikuwepo. Yalianzia wapi? Sitaki kwenda huko, ila nataka uone kwamba hayo mabaya hayakuwa na nafasi. Hayo ndiyo maisha ambayo Mungu alikukusudia tangu mwanzo. Tuanzie hapo. Kama unanielewa, punga mkono. Haleluya. Sasa baadaye likaja anguko, Mwanzo 2:15 mpaka 17. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katikati ya bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, wala kila siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Biblia tunayoisoma inatuonyesha wazi kwamba Mungu ni Mungu wa maagano, ni Mungu anayefanya maagano, ni Mungu anayesimamia maagano. Na hata hii Biblia imegawanyika sehemu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Na katika Biblia kuna maagano saba ambayo Mungu aliyafanya tunayojifunza, ambayo yanaeleza upendo wa Mungu, yanaeleza neema ya Mungu. Kuna maagano saba, na hapa tunaona agano la kwanza ambalo Mungu aliweka na Adamu na Hawa. Alikuja kuweka agano lingine na Nuhu, alikuja kuweka agano lingine na Ibrahimu, akaja kuweka agano lingine na Daudi, akaja akaweka agano jipya, alafu pia aliweka agano la milele. Yako maagano saba, yanahitaji muda mrefu sana kujifunza. Na katika kila agano, yes, kuna agano lingine la Musa kama unafuatilia dakika ya 7. Katika kila agano kuna mambo matatu ambayo yanafanyika. Kwanza, Mungu ndiye anayefanya agano, anayetengeneza agano. Baba wa mbinguni anatengeneza agano, anaeleza mpango, akampa mwanadamu kutawala na kumiliki. Alafu katika kila agano kuna masharti ya kutekeleza. Kwa hiyo Baba wa mbinguni anatoa ahadi, alafu anatoa na masharti ili zile ahadi zipate kutimilika. Ndivyo alivyofanya, akampa vitu vyote, alafu akampa sharti kwamba matunda ya mti wa kujua mema na mabaya usile. Kukawa na madai, imani na utii. Atamiliki dunia, ataenjoy anavyotaka kama akitunza mambo mawili, imani na utii. Alafu hatua ya pili katika maagano ambayo Mungu anafanya, anatenda kazi kwa ajili yetu, na hapa ndipo Yesu Kristo anapoingia kazini, anatenda kazi kwa ajili yetu. Maana yake uhai unatolewa, damu inamwagika. Ilianza kitabu cha Mwanzo. Sijui kama umewahi kutazama kwa picha hiyo, lakini iko siri ya ajabu sana. Taniambia mchungaji, katika ile agano damu ilimwagika wapi? Sikiliza, alifanya operation, akatoa ubavu, akatengeneza mtu. Ule ubavu ulitoka na damu, na ndio maana Adamu akasema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Damu ikamwagika, na hiyo damu ndiyo ambayo inatengeneza hilo agano. Sikiliza, Biblia inasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Alafu kwa habari ya kutawala anasema wakatawala, kwamba akaumba mtu kwa mfano na sura yake. Ukisoma sura ya 5 mstari wa kwanza utaona aliumba mtu akamuita Adamu, lakini kwa habari ya kutawala alisema wakatawala. Maana yake wote wawili. Kwa nini? Kwa sababu tayari damu imemwagika. Alafu hatua ya tatu ni utekelezaji. Sasa utekelezaji unadai utii na imani. Akamwambia usile. Kilichotokea sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 20, hatutasoma, andika mstari wa sura ya 3 mstari wa 14 mpaka ule wa 20. Mwanadamu akachagua tunda la mti Ya 3 Biblia inasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo kwa hiyo umetwaliwa, maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama wa wote walio na uhai. Baada ya anguko ndipo mwanadamu akaanza kutafuta utoshelevu, ndipo mwanadamu akaanza kupungukiwa, ndipo mwanadamu akataka kujitosheleza, ndipo mwanadamu akaanza kula kwa jasho. Sikiliza, kabla ya anguko alifanya kazi, lakini hakula kwa jasho. Maana katika utukufu tunapokea vitu vyote bure, hatutaabiki sana. Kitu kidogo, kazi kidogo inaleta matunda makubwa, lakini laana, jasho kubwa, unakula kidogo. Ukiona namna hiyo ujue ni laana. Sikiliza, mwanadamu akaanza kula kwa uchungu, mwanadamu akaanza kupata shida. Mungu akaumba vitu ambavyo havikuwepo. Ndio maana Biblia inasema akaumba michongoma na miiba. Maana yake mwanzoni haikuwepo. Maana yake ni nini? Kwamba mateso yakawa katikati ya mwanadamu, sheria ya dhambi, sheria ya Torati ikaanza kufanya kazi. Ndio maana nitakufundisha baadaye, Yesu aliwekewa taji la miiba kuonyesha kwamba anatutoa katika laana ya mauti. Sasa hiyo nitakufundisha tukifika huko. Hapa leo naweka msingi. Kwa nini msalaba? Mwanadamu akapata upungufu, ujinga ukaingia kwa mwanadamu. Nimekwambia shetani, mapepo, nguvu za giza hazina uhalali wa kukutesa kwa sababu hawana mwili. Ili wapate uhalali wanahitaji mambo mawili. Moja, ujinga wa kutokumjua Mungu, kutokujua haki zako mbele za Bwana. Na jambo la pili ni uasi. Mwanadamu alipoasi ni kama alikabidhi dunia kwa shetani. Waefeso 2:1-2, andika Waefeso 2:1-2. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho ile atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Adamu alipoumbwa alipewa nguvu ya kumshinda shetani, lakini alipoasi shetani akawa na nguvu kuliko yeye. Ndipo yule shetani akaitwa Mungu wa dunia. Wakorintho wa pili 4:3. Akaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Yohana 12:31, sitasoma. Yohana 12:31. Sasa hapa tunaweza kuanza kupata picha kwa nini ilibidi Yesu aje katika mwili. Kwa nini Yesu anaitwa Adamu wa pili? Maana Adamu wa kwanza aliasi, akaanguka, akateseka. Oh, sikiliza, Yesu hakuja kwa ajili ya malaika walioasi. Usitake kuwaombea rehema. Usijaribu kuombea rehema mapepo. Yesu hakuja kwa ajili yao. Damu yake haifanyi kazi kwa ajili yao. Alikuja kwa ajili ya mwanadamu ambaye alipoteza nafasi, ambaye alipoteza ule utukufu, ili amrejeshe katika umiliki wa kwanza. Ndipo Yesu akaitwa Adamu wa pili. Baada ya anguko na kabla ya msalaba, shetani alikuwa na nguvu ya kutawala. Ndio maana ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, andika Luka sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa iko mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele ya yote, yote yatakuwa yako. Wakati ule wa majaribu, hatuoni Yesu akibishana na shetani alipomwambia kwamba nitakupa hivi vitu vyote. Amepata wapi? Alikabidhiwa na Adamu kihalali, kisheria. Baada ya msalaba, shetani hana mamlaka tena. Baada ya msalaba, shetani hana mamlaka tena. Ingie akilini, ingie moyoni. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 10:19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka Mamlaka yake ni kwa wana wa uasi. Mamlaka yake ni pale mwanadamu anapoasi. Lakini leo ukiwa ndani ya Yesu, shetani hana mamlaka katika maisha yako, maana umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Kama unafikiri shetani ana nguvu, Biblia inasema umepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za adui, zote. Hasa kwa nini unaogopa uchawi? Na Biblia inasema katika Petro wa pili 3:1-3-4 kwamba tumepewa kuwa washirika kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwamba kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu ulioko duniani. Sikiliza, tumepewa kuwa washirika wa tabia za uungu na tumepewa ahadi kubwa mno. Tukipata ufunuo, tukizijua, Biblia inasema wazi kwamba katika hizo ahadi tunaokolewa na uharibifu uliomo duniani. Sikiliza mtu wa Mungu, mahitaji yako mbele za Mungu ni kidogo sana. Katika Luka 6:38 anasema, na Mungu wangu atawajalizeni. Samahani, sio Luka, hii ni nyaraka za Paulo. Na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba Mungu atatujaza kila kitu. Mahitaji yako mbele za Mungu ni kidogo sana, na Yesu alikuja ili kuleta tena urejesho, yale mambo ambayo shetani aliyaiba yapate kurejeshwa, upate tena kumiliki, uishi maisha ambayo usingaliweza kuishi. Tumeahidiwa ushindi. Wakorintho wa kwanza 15:57. Andika Wakorintho wa kwanza 15:57 na Warumi 8:37. Na Warumi 8:37. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 15:57, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Warumi 8:37, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunao ushindi wa kumshinda yule shetani, tayari tumeshapewa. Ushindi ni lazima, lakini ili umiliki lazima ushinde katika Kristo, lazima upigane vita. Wana wa Israeli walipewa nchi ya ahadi, walipewa kuimiliki, lakini ili wamiliki walipigana na Manefili, walipigana na wana wa Anaki. Joshua, yaani Mwokozi, kama tafsiri kutoka lugha ya Kiebrania, akawasaidia kupigana vita ili wapate kumiliki. Na sisi tumepewa kumiliki pamoja na Kristo, tumepewa kuishi maisha ya utoshelevu, tumepewa kuishi maisha ya amani. Ili tuweze kuishi hayo maisha, lazima tupate ufunuo, lazima tupigane vita ya kiroho, na silaha yetu ni msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwezi ukashinda bila kupigana vita. Vita ni ya Bwana, anakushirikisha ili ushinde pamoja naye. Biblia inasema yeye alitutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mwana wa pendo lake. Nataka uelewe jambo hili. Ibilisi bado amepewa mambo matatu ambayo anaweza akafanya kwa watu wa Mungu. Jambo la kwanza ni majaribu. Ameruhusiwa kutujaribu, na Biblia inasema hata tujaribu kushinda tunavyoweza. Maana yake Mungu anampa mipaka ya kutujaribu. Ukiona umeshindwa na jaribu, si kwamba alikuwa saizi yako, ila ni wewe mwenyewe umeamua kuacha kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amepewa kutujaribu, lakini pia amepewa kutesa, persecution. Ndio maana unaona watu wa Mungu wanachinjwa kule Uarabuni na maeneo mengine. Na silaha yake kubwa kabisa ni mashtaka, accusation. Biblia inamuita Ibilisi kuwa ni mshtaki.
Maana yake anatushtaki, amepewa kushtaki na anakushtaki au atakuaccuse kwa mambo usiyoyapenda, kwa mambo usiyoyafanya. Yaani kama wewe ni mwaminifu na unajitahidi kwa nguvu zote kuwa mwaminifu, shetani atakushtaki kutokuwa mwaminifu. Kama wewe ni mtu wa haki, atakushtaki kutokuwa mtu wa haki. Ukiangalia maisha ya Bwana Yesu, silaha ya mwisho aliyotumia shetani ilikuwa ni mashtaka. Wakati ile wanamhukumu, walimshtaki kwa mambo mengi, na pale msalabani waliweka kibao cha mashutumu. Kwa hiyo usione shida, akakusingizia mambo, akakushutumu kwa mambo usiyoyafanya. Ndiyo silaha yake, ndiyo silaha yake. Lakini tumepewa kumshinda tukielewa haya. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yake ni yapi? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Biblia inasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Katika bustani ya Eden, Shetani alimjaribu mwanadamu na kumwangusha kwa mambo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Ukisikia wanasema usipende dunia, ni mambo mangapi? Matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Unanielewa? Punga mkono. Majaribu yote ambayo nakutana nayo, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Katika ile bustani akamwambia kwamba mkila haya matunda mtajua mema na mabaya, mtakuwa kama Mungu. Mwanadamu akatamani kuwa kama Mungu, kiburi cha uzima. Alafu aliposhawishiwa, kwa kuwa tayari kiburi cha uzima kimeingia, alipotazama lile tunda akaona linatamanika kwa macho, tamaa ya macho, alafu lapendeza kwa chakula, tamaa ya mwili. Akatamani kula tunda kwa gharama ya kumwasi Mungu. Akachagua kula tunda kuliko kumtii Mungu. Ndivyo ilivyo leo, watu wako tayari kutokumtii Mungu ili wapate pesa, wapate chakula. Na ndiyo shida iliyotokea. Lile tunda lilikuwa tunda kama matunda mengine, lilitafunika kama matunda mengine. Mgogoro ulikuwa ni kwamba mwanadamu aliyepewa dunia na Mungu alichagua tunda kuliko Mungu aliyempa dunia. Matokeo yake akaikabidhi dunia kwa Shetani. Na ndio maana Yesu akaja, kwa kuwa hizo kanuni ameziweka mwenyewe na Mungu habadiliki, akaja katika mwili ili kurejesha kihalali umiliki ambao mwanadamu aliupoteza. Tunapoendelea kujifunza, nitakuonyesha kwa kina na utaelewa huo mchakato ulikuwaje. Katika majaribu ya Yesu alipofunga siku 40, alipopelekwa mlimani kujaribiwa, utasoma mwenyewe Luka sura ya 4.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Yesu baada ya kubatizwa akapelekwa na Roho Mtakatifu jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Majaribu aliyokutana nayo ni majaribu ambayo alijaribiwa Adamu. Yeye ni Adamu wa pili, alishinda. Adamu wa kwanza alishindwa. Matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Tamaa ya mwili, akamwambia baada ya kuona na njaa, kama wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe hili liwe mkate. Tamaa ya mwili, ili mwili ule, akamwambia badili jiwe hili liwe mkate. Kiburi cha uzima, akampandisha juu kwenye mnara, akamwambia jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde usije ukaumia. Maana yake afanye kitu Waingereza wanasema perversion, atumie mamlaka ya Mungu vibaya. Kiburi cha uzima, tamaa ya macho, akamwonyesha miliki yote ya dunia, akamwonyesha dunia yote, akamwambia ukinisujudia nitakupa, ukinisujudia nitakupa miliki yote ya dunia. Tamaa ya macho. Kama unaelewa, mshangilie Mungu aliye hai. Ni rahisi, kitaka kumshinda shetani, shughulikia hayo mambo matatu. Kwa hiyo Biblia inasema usiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yake. Maana kile kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu milele. Yesu alimshinda shetani kwa ajili yetu ili sisi tuweze kuishi maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi ni mshtaki anayetafuta kutumeza, lakini katika Yesu hataweza, kwa kuwa Yesu alishinda yale majaribu na alishinda kwa ajili yetu. Kumbuka, katika yeye ulimwengu uliumbwa, vitu vyote vilifanyika kwa ajili yako, hahitaji chochote, lakini alikuja akashinda kwa ajili yetu. Nataka siku ya leo tunapoweka msingi ujue jambo hili kwamba mamlaka yote iko kwa Yesu Kristo, na kupitia ufunuo wa msalaba na kufufuka kwa Yesu Kristo unashiriki hiyo mamlaka, unamweka shetani chini ya miguu yako. Kuanzia leo hautamwogopa tena, hautaogopa vitisho vyake, hautaogopa wachawi, hautaogopa waganga, hautaogopa ibada za sanamu, hautaogopa tena. Kwa nini? Katika Yesu unayo mamlaka yote. Alishinda na wewe utashinda, alishinda na wewe utashinda. Cha muhimu, usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Usikubali chochote kikaharibu uhusiano wako na Mungu. Usikubali chochote kikaingilia kati kikaondoa uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu ukiwepo, una kila unachohitaji. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu ashindwe kukupa kitu chochote. Katika utukufu kuna utoshelevu, katika utukufu kuna utoshelevu. Mwanadamu alipokuwa katika utukufu hakupungukiwa na chochote. Alipopungukiwa na utukufu ndipo akapungukiwa na vitu vyote. Yawezekana kabisa maisha unayoishi sio maisha ambayo Mungu alitaka uishi. Uchumi ulio nao sio uchumi ambao Mungu alitaka uishi. Mateso ulio nayo wala sio mapenzi ya Mungu, wala sio shauri la Bwana. Oh, unaweza ukasema ninavumilia. Unavumilia mateso ambayo Mungu hakutaka uwe nayo. Pata ufahamu, mtu wa Mungu, pata maarifa namna ya kuyatoa ili uishi maisha ya ushindi, ili uishi maisha ya ushindi. Usitaabike tena, usitaabike tena, usitaabike tena. Nani amekwambia kwamba Ugonjwa wa Lazaro haukuwa mapenzi ya Mungu. Biblia inaonyesha kwamba Mungu alitaka Lazaro awe maskini na mgonjwa. Kilichomkasirisha Mungu ni namna alivyoonewa na tajiri. Kwa hiyo usihalalishe mambo ambayo Mungu hajakupa. Kusudi la mwanzo la Mungu utawale na kumiliki. Dhambi inaondoa uwezo wa kutawala na kumiliki. Matokeo yake vitu ambavyo ulipaswa kuvitawala vinakutawala, vitu ambavyo ulipaswa kuvimiliki vinakumiliki, vitu ambavyo ulipaswa kuviambia toka vikatoka vinakufukuza wewe, unaondoka. Kwa nini? Kwa sababu hujielewi mamlaka ulio nayo, huelewi nguvu ulio nayo, huelewi ushindi ulio nao, neema ambayo imefunuliwa kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Ndio maana natamani katika somo hili upate kuelewa kwa kina vitu ambavyo vinapatikana msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaangalia mchakato, namna ambavyo Yesu alikufa na kwa nini alikufa na vitu gani tunapokea kutoka kufa kwake. Maana wengi wanajua kifo cha Yesu, damu ya Yesu ni kusamehe dhambi basi. Yeye anajua damu ya Yesu ni kusamehe dhambi, sio kusamehe dhambi peke yake. Nani amekwambia? Kusamehe dhambi ni jambo moja la msingi. Kuna hatua baada ya kusamehewa. Unaposamehewa unarejeshewa vile ambavyo ulipoteza. Sasa watu hawajui kwamba kupitia damu ya Yesu tunapata urithi. Yaliyoko mbinguni yanakuja duniani. Nilikufundisha asubuhi. Yaani utakapoona mtu anafunguliwa hapa sasa hivi, utakapoona mtu anapona, si kwa sababu ya jitihada zake, si kwa sababu ya utakatifu wake, ila ni kwa sababu Yesu pale msalabani alichukua hayo magonjwa, alichukua hivyo vifungo ili huyu mtu awe huru. Na muujiza unapopita ni sauti inayotufundisha mapenzi ya Mungu. Ukiona leo mgonjwa amepona kwa jina la Yesu, jua ya kwamba mpango wa Mungu alitaka awe na afya njema. Biblia inasema katika waraka wa tatu wa Yohana, ngoja nimalizie hapa alafu tuingie kwenye maombi. Waraka wa tatu wa Yohana, fungua Biblia yako, waraka wa tatu wa Yohana ule mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, na kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yote, uwe na afya. Baraka ya Bwana ni afya. Uponyaji ni intervention, ni kama Mungu anaingilia kati, anakurejesha kwenye kusudi. Sio kusudi lake uwe mgonjwa, ndio maana anakuponya ili uwe mzima. Kwa hiyo hatufurahi tu kwamba umepona, tunachofurahi uwe na afya njema, maana ukiwa na afya huhitaji maombi ya uponyaji. Umenielewa? Kwa hiyo anapokuponya usiwe na mawazo kwamba ugonjwa utarudi, sio mpango wa Mungu. Sasa namna gani unaweza ukatunza huo muujiza ni kitu kingine. Tukipata muda wakati mwingine tutajifunza, lakini nazo nakala chache umuhimu wa huduma ya ukombozi nimeeleza pale kwa ufupi. Hiyo jioni ya leo, mtu wa Mungu, natamani twende mbele za Mungu katika maombi. Tutaomba kwa ajili ya ufahamu. Mungu afungue ufahamu wako upate kuelewa ili somo tunapojifunza, maana kwa kadiri tunavyoendelea kuna mambo ambayo hutayafahamu kwa akili, unahitaji ufunuo wa rohoni ili uweze kuyaelewa. Ndio maana ni muhimu sana tuombe kwa ajili ya ufahamu, na kama kuna kifungo kikuu ni kifungo cha ufahamu. Yuko mtu hapa anaishi maisha ambayo amelazimishwa kufikiri kwamba ndiyo maisha yake, kwa sababu babu zake waliishi hivyo, anafikiri na yeye lazima ataishi hivyo. Kama Alivyokufa babu yake na yeye atakufa babu yake, atakufa hivyo hivyo. Yatosha alivyokufa yeye. Leo tunachora mstari, hautakufa kama wazazi wako, kwa sababu ile laana inaondoka, ufahamu wako unatiwa nuru. Yawezekana maisha ambayo unaishi umelazimishwa kwamba ndio maisha yako, maisha ambayo unatakiwa kuishi huwezi ukayaishi kwa uweza wako mwenyewe, ni maisha ya neema. Na neema, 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 mtu wa Mungu sikia, tumesema sana habari ya neema, lakini leo mpaka leo watu hawaelewi. Neema ni uweza wa Mungu unaokuwezesha kuwa usivyoweza kuwa, kutenda usivyoweza kutenda kama Mungu anavyotaka. Hiyo ndio neema, kupokea mambo usiyoweza kupokea. Neema inatenda jambo. Neema ni uweza, sio uwezo. Uwezo ni wa kibinadamu, uweza ni wa Mungu unaokuwezesha kuwa usivyoweza kuwa, kutenda usioweza kutenda. Kwa jinsi ya kibinadamu siwezi nikamwambia mgonjwa uwe mzima akawa mzima. Siwezi nikaliambia pepo toka likatoka. Kama ninamwambia mgonjwa uwe mzima anakuwa mzima. Kansa ondoka, kansa inaondoka. Ukimwi ondoka, ukimwi unaondoka. Pepo toka linatoka. Kitu gani kimetokea? Neema. Ninakuwa nisivyoweza kuwa kwa namna ya kisayansi. Hakuna shule ambayo unaweza ukaenda ukasoma ukaliambia pepo toka likatoka, ukamwambia mgonjwa ondoka, ukaondoka saa hiyo hiyo. Hamna shule unayoweza ukasoma ya namna hiyo. Hiyo ni neema. Kwa hiyo ukisema neema, maana yake unataka maisha yaliyo bora ambayo huwezi kuyafikia. Unataka uchumi ambao huwezi ukaufikia, lakini unapewa kwa neema kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ila hiyo neema inakuja na shule imefunuliwa, yatufundishe kukataa uovu. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa maana wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao Bwana umeachilia kwetu leo. Asante kwa namna ambavyo Bwana umetufundisha. Lihimidiwe jina lako Mungu wa milele. Asante kwa kuwa wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Fungua macho yetu ya ndani tunapoenda kuomba, tunaruhusu damu ya Yesu ikafungue hizo fahamu, kila kifungo katika fahamu kikapate kuondoka, tukaone tumaini la wito wako jinsi lilivyo, tukaone tumaini la wito wako jinsi lilivyo. Tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Mungu wa milele, tunapokuja mbele zako, fungua mawazo yetu, fungua fikra zetu, fungua mawazo ya kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Uko tayari tuombe? Damu ya Yesu inakusaidia, usiogope. Kila mmoja ataomba, hata kule nyuma utaomba. Hapa pamejaa, unaweza ukasimama katikati ya mstari. Nguvu za Mungu ziko mahali popote. Usiogope mtu wa Mungu, usiogope mtu wa Mungu. Damu ya Yesu inaenda kwa sababu ya dhambi. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya nafsi yangu pale ilipokamatwa kwa njia ya ibada, kwa njia ya uzinzi katika nafsi, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya vyakula. Damu ya Yesu inene mema, inisafishe na kunisaidia na kufungua hicho kifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu imeanza kufanya kazi. Nyoosha mkono wako, damu ya Yesu inapita tayari, inapita, vifungo vinaondoka tayari, inapita. Wahudumu kaa tayari, vifungo vinaondoka. Spiritual husband, achia, hauna uhalali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipokaa, haya, achia huyo dada, achia huyo kaka. Spiritual husband, I command you in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus. I apply the blood of Jesus. I cancel that marriage. I cancel that marriage in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I